Hii leo msikilizaji, tunaendelea na sehemu ya tatu ya simulizi inayokwenda kwa jina la Kwa Heri Mke Wangu. Salum anaendelea kutusimulia maisha yake na mke wake. Sasa mke wake kapendekeza eneo ambalo anahitaji kwenda na kachagua taifa la Dubai ambako ameona ni vyema wakapumzike huko na mume wake. Ni kipi ambacho kitatokea katika sehemu ya tatu na kipi ambacho kitatokea huko Dubai? Basi ambatana nami katika sehemu hii ya tatu ya simulizi hii. Hii ni sauti ya Faustin Madilisha. Tuendelee kumsikiliza Salum, kila ambacho anakipitia na kila ambacho anatueleza katika simulizi hii.
Nilifanya mipango na tulienda kweli katika safari nzima ya wiki moja. Mke wangu alikuwa na furaha sana. Hatukuzungumzia mambo ya talaka tena. Kwa mtu yoyote aliyetuona asingedhani kama tuna matatizo. Ilikuwa ni raha, na kwa namna fulani nilijihisi vibaya kuwa labda kutokana na mimi kumtelekeza mke wangu, kuacha kutoka naye mara kwa mara, ndiyo maana amekuwa hivyo. Anatamani maisha mengine ambayo sikumpa. Baada ya kurudi mambo yalitulia kwa mwezi mmoja tu. Mke wangu alibadilika, hakuzungumzia talaka na tulikuwa na amani kabisa. Lakini siku moja usiku tumelala, mara mke wangu akaniambia, "Unajua sikuelewi." Aliniuliza. Nilikuwa na usingizi sana hata sikujua alikuwa anazungumzia nini. Nilimwambia aache tulale, lakini hakuwa tayari. Alizidisha maswali. "Uliniambia tukirudi utanipa talaka, lakini sasa hivi ni mwezi umepita, umejifanya kusahau au unafikiri na kutaka tena? Kisa umenipeleka Dubai. Kwa taarifa yako, tukiachana nachukua mali na nitaenda mwenyewe, si safari za kulazimishana lazimishana hizi." Nilimsihi basi aache tulale mpaka kesho yake, lakini aligoma. Alikuwa serious mno kuwa anataka talaka. Mimi niligoma kutoa na kumwambia kuwa kama anataka talaka basi aanze yeye mchakato. Aliniambia kuwa hakuna shida, lakini hataki mambo ya kudhalilishana. "Mimi nilitaka tu uniandikie kuwa umeniacha na unipe mali zangu. Sitaki mambo ya kudhalilishana kwa watu," aliniambia mke wangu. Nilihisi labda anaogopa kuwa kama akidai talaka basi nitamdhalilisha kwa kufumua mabaya yake. Nilichukulia huo kama mwanya na kumwambia kuwa kama anataka talaka basi aanze yeye. Alinyamaza na zilipita kama wiki mbili nyingine, mambo yakiwa kimya. Lakini siku moja niliitwa na mchungaji wa kanisa letu, baba mtu mzima hivi, ambaye ndiyo alitufungisha ndoa. Ni mzee ambaye tunaheshimiana, na kwa kuwa mimi ni mchangiaji mkubwa wa ujenzi wa kanisa, basi nilijua kuwa naitwa kwa mambo ya kanisa. Nilienda na kumsalimia. Alinikaribisha ofisini kwake. Baada ya kuongea ongea naye mambo ya jimbo, mwisho aliniambia kuwa mke wangu alikuja kulalamika kuwa anataka talaka. Nilishtuka sana, lakini sikumuonyesha mpaka wakati huo. Mpaka wakati huo ndiyo nilikuwa nashtuka na kuona kumbe kweli mke wangu alikuwa serious na jambo lake. Kijasho chembamba kilinitoka, nilikuwa nashindwa cha kuongea. Mchungaji aliongea mambo mengi kuhusiana na ndoa, maadili na mambo kama hayo. Baada ya kumaliza kunieleza, nilimuuliza, "Baba mchungaji, kwa hiyo mke wangu kakwambia sababu ya kutaka kuachana na mimi?" Mchungaji yule aliniangalia kwa wasiwasi na aibu. Aliinama chini na kuniambia, "Mwanangu, hizo sababu za mke wako ndiyo zimenichanganya kabisa. Sikuhukumu, lakini hata mimi kama usipobadilika naweza hata kukubaliana na mke wako. Kanisa halitoi talaka, lakini kwa unaoyafanya hata Mungu aliangamiza dunia kwa sababu hiyo." Aliongea kwa sauti ya juu kidogo. Nilishtuka, kwani ilionekana kama mke wangu kaenda kwa mchungaji na kanigeuzia kibao. Nilimuuliza alichokiona, akawa kama ananishangaa kuwa sijui kitu. "Mke wako kaja na picha, wewe unamtumia mwanaume mwingine picha zako za utupu. Unafanya mapenzi na mwanaume halafu unamsingizia yeye kuwa anakusaliti." Niliposikia hicho kitu nilishtuka sana. Ni kitu ambacho sikutegemea, lakini mchungaji aliniambia wazo kuwa ni aibu. Mke wangu alikuja ofisini kwake na picha ambazo mimi nimemtumia mwanaume mwingine.
nikiwa utupu wa mnyama, na tukawa tunachati mambo ya mapenzi. Nilishangaa sana, lakini aliniambia kuwa mke wangu alihaki simu yangu bila mimi kujijua, na akaona picha na meseji na chati na mwanaume. Sikuamini, nilijua kuwa ni mchezo tu. Mchungaji aliomba simu yangu, nilimpa. Akaingia WhatsApp, akaweka namba ambayo mke wangu alimpa, akaingia. Ile namba nilikuwa sijaisevu, lakini alipoiweka tu niliona kama kuna mtu nilichati naye. Kilichotokea ni kama kuna mtu alichati na hiyo namba. Kulikuwa na meseji nyingi za mapenzi na ilionekana kama ni mimi na chati na mwanaume mwingine. Namtumia picha, naongea namna ambavyo nafurahia kufanya naye mapenzi, na yeye ananitumia picha za utupu wake. Ilikuwa ni simu yangu, meseji zipo wala hazijafutwa, na ilionekana ni za muda mrefu tangu kipindi tupo Dubai. Kusema kweli, nilishindwa hata cha kumwambia mchungaji, kwani si mimi niliyechati na huyo mtu, ila kila kitu kilikuwa katika simu yangu. Kama ndiyo unataka kuanza biashara, unatakiwa kujua kuna tofauti ya pesa na mtaji. Unaweza kuwa na milioni 10, lakini siwe ni mtaji wa biashara, na mwingine akawa na milioni 10, hiyo hiyo ikawa ni mtaji. Pesa inakuwa mtaji pale ambapo unaweza kufanya kitu ambacho kinaweza kuleta wateja ambao wanaendana na uwekezaji wako. Kuna mwanaume ambaye alikuwa anamsumbua mke wangu. Alikuwa akimwaminisha kuwa kama akiachana mimi basi atakuwa na furaha zaidi. Alimwaminisha kuwa mimi ndiyo kikwazo cha kumpa yeye furaha. Alikuwa akimshauri mambo mengi, alikuwa anajua sheria kidogo. Hivyo alimwambia kuwa ili kupata talaka kirahisi basi ni kunitangaza kuwa mimi nafanya mapenzi ya jinsia moja na siwezi kufanya naye mapenzi. Alijua kwa njia hiyo hata kanisa litakubali sisi tutengane. Nilimsikiliza mchungaji kwa makini kwa kuzingatia zile chatting na kusoma meseji ambazo zilikuwa katika simu yangu. Nilijua kabisa kuwa mke wangu alikuwa kajipanga vizuri. Mke wangu hakutumia simu yake, alitumia simu yangu kunipiga picha nikiwa nimelala na kuzituma kwa mwanaume wake, kisha kuonekana kama mimi na chati na huyo mwanaume. Tayari alishanidhalilisha. Nilijua kabisa kuwa yupo tayari kufanya makubwa zaidi ya yale. Pamoja na kunidhalilisha kote huko, lakini bado alikuwa ni mke wangu. Lakini kubwa kabisa alikuwa ni mama watoto wangu. Kwangu hilo lilikuwa kubwa zaidi. Nilijua ni shetani kamuingilia. Nilikuwa na mabaya yake mengi na nilikuwa na ushahidi wa kila kitu, lakini isingesaidia chochote mimi kumwambia mchungaji. Ningekuwa tu najitetea, na katika kujitetea huko basi ningemdhalilisha na mke wangu. Sikuona sababu ya kuongea mabaya mke wangu na kumchafua mbele ya watu. Nilimuuliza mchungaji, kwa hiyo amesema anataka talaka? Niliongea huku nikilengwa-lengwa na machozi. Nilijikaza sana kulia mpaka mchungaji aliona. Kuna nini mwanangu? Mbona kama sio wewe kabisa? Siamini kabisa kama unaweza kufanya kitu kama hiki. Aliniuliza. Nilijitahidi kunyanyua uso kumwangalia. Nilitamani kumwambia kila kitu, lakini mdomo uligoma kabisa. Naamini ni wakati wa sisi kutengana. Kwa hatua tuliyofikia, sidhani kama kuna cha kuongea. Kusema mimi au sio mimi hakutabadilisha chochote. Nampenda sana mke wangu, lakini ni wakati sasa wa kumwacha, kuwa huru na kutokumfanya mateka. Nilimwambia mchungaji huku nikinyanyuka. Nilimwambia kama ni talaka basi nitampa mke wangu. Nilimwambia kama alikuwa anataka ruhusa ya kwenda mahakamani basi ampe, kwani sioni tena haja ya kuendelea na ile ndoa. Mchungaji alijaribu kunisihi sana, lakini sikumsikiliza. Kikubwa alikuwa anataka nimuelezee upande wangu. Niligoma kabisa kumwambia, kwani ningemdhalilisha mke wangu. Hakuna cha upande, baba mchungaji. Nadhani ni ndoa imefikia mwisho. Upendo ukishapotea, hakuna tena cha nani kafanya hiki, nani kafanya kile. Niliongea taratibu na kuondoka. Nilirudi mpaka kwenye gari, niliwasha gari na kuondoka. Sikuweza kwenda mbali. Nilifika sehemu nikapaki gari yangu, kisha nikaanza kulia kama dakika 45 hivi. Nilikuwa na hasira sana na sikutaka kwenda nyumbani nikiwa katika hali ile.
Nilijua kuwa mke wangu anataka kuachana na mimi, lakini sikujua kama anaweza kufanya kitu kama kile ili tu nimpe talaka. Nirudi nyumbani nikiwa nimechoka sana. Mtu wa kwanza kuonana naye alikuwa ni shemeji yangu, mdogo wake na mke wangu, ambaye tulikuwa tunaishi naye. Shem, unaumwa? Aliniuliza. Nilishtuka, kwani mimi nilikuwa najiona kama niko sawa. Hapana, niko sawa Shem, nilimjibu kwa mkato tu. Niliona kama kuna swali jingine anataka kuniuliza, lakini sikumpa nafasi. Niliingia chumbani kwangu na kuanza kukusanya vitu vyangu. Nilikusanya kila kitu ambacho niliona ni cha muhimu kwa wakati huo. Nilivitoa na kuweka kwenye gari. Mke wangu alikuwa akatoka. Sikutaka kuondoka mpaka arudi. Aliporudi alijifanya kunisalimia vizuri. Nilazimisha tabasamu ingawa halikutoka kabisa. Mbona uko hivyo? Unaumwa? Aliniuliza mke wangu. Nilijikaza sana kumkasirikia. Nilijikaza sana kutoa machozi, lakini nilishindwa. Nimepata ujumbe wako kutoka kwa mchungaji. Naona ni kweli umenichoka. Nilitamani sana hii ndoa iendelee, lakini naona kama ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi nadhani ni bora nikikuacha uendelee na maisha yako. Kwa sasa siwezi kuendelea kuishi na wewe hapa wakati tukifuatilia swala talaka. Basi mimi naona niondoke. Nitakuachia nyumba na kila kitu. Najua labda ni wewe ungependa kuondoka, ila sidhani kama italeta picha nzuri, hasa kwa watoto. Nikiondoka mimi haitakuwa shida sana, kwani wamezoea na safiri safiri sana. Hakuna haja ya kudhalilishana. Najua unachokifanya. Kama umefikia hatua hiyo, basi nitakuwa mjinga kulazimisha kuwa wewe bado ni mke wangu. Tuna watoto, tufichiane aibu zetu. Haitakuwa na maana mimi kuanza kukutangaza au wewe kunitangaza. Ukweli tunaujua sisi, hivyo ni muhimu kila mtu abaki na ukweli wake. Niliongea huku nikibubujikwa na machozi. Ingawa alijikaza kuonyesha kuwa hajali, lakini niliona kabisa maneno yangu yakimuingia. Unaondokaje sasa? Hii nyumba unaniachia tu nikae au ndio tunagawana? Vipi kuhusu biashara? Nataka unikabidhi biashara yangu. Tuachane kwa maandishi na si kwa mdomo kama hivi. Tutagawana kabisa vitu kwa mwanasheria. Aliongea kwa hasira sana mke wangu. Nilimwangalia mke wangu bila kummaliza. Mpaka wakati huo nilikuwa sielewi kabisa sababu ya yeye kuniacha. Yaani ishu ni mali au ni nini? Nilishindwa kuelewa ni kwa namna gani mtu unaweza kuvunja ndoa yako kwa sababu ya mali. Kama ishu ni mali, mke wangu, naweza kukuachia kila kitu. Sikuzaliwa na hizi mali. Angalia kwenye draw, kila kitu nimekiacha. Kama ni swala la kugawana, wala hakuna shida. Hata ukitaka kesho na kuachia kila kitu. Wewe tafuta tu mwanasheria nikuandikishie kuwa nimekupa kila kitu. Mbona rahisi sana. Kama ni nyumba, hata nikifa leo sitakufa nazo. Nilimwambia na kutoka mle ndani. Hasira zilinizidi, nikaona kama nikiendelea kukaa mle ndani ningeweza kufanya kitu kibaya. Niliingia kwenye gari na kuondoka. Sikumwambia mtu yoyote kuwa nimegombana na mke wangu. Kwa wakati huo nilienda kukaa gesti, na huo ndio ulikuwa mwanzo mpya wa maisha mengine. Nilishukuru Mungu sana, wanangu walikuwa shuleni. Bado walikuwa wadogo sana kuona mimi na mama yao tunagombana na kupitia yale maisha. Pamoja na kwamba bado nilikuwa nampenda mke wangu, lakini nilijua kabisa imefikia mwisho. Nilijua kuwa hakuna namna ningeweza kurudiana na mke wangu na tukaishi kama zamani. Sikumwambia mtu yoyote kuhusiana na kutengana na mke wangu, hata ndugu zangu sikuwaambia. Mke wangu alikuwa na haraka sana. Baada tu ya kumwambia nimemwacha, alitafuta wakili. Alianza mchakato wa talaka akitaka tugawane mali. Kwa kuwa sikuwa na pingamizi, mchakato ulianza. Kikwazo kilikuwa ni kanisani. Ilihitajika barua kutoka kanisani kuwa wameshindwa kutusuluhisha. Mchungaji aligoma kabisa, lakini tulivyorudishwa ustawi wa jamii, wote tulisaini kuwa tunataka kutengana.
Naam, hivyo ndivyo tunamaliza sehemu ya tatu ya simulizi inayokwenda kwa jina la Kwa Heri Mke Wangu. Ama hakika Salum anapitia changamoto kweli kweli mbele ya mke wake. Yote haya ni kwa sababu kamfumania.
Ni kipi ambacho kinafata katika sehemu ya nne? Usikose kufuatilia simulizi hii kupitia chaneli yetu hii ya Hazina ya Simulizi. Nikukumbushe tu kwamba endelea kusubscribe, endelea kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi hii. Kwa heri mke wangu.